Mambo?
Poa poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Tanzania kwanza.
Tanzania kwanza.
Umejiandaaje na michuano hii ya CHAN licha ya kwamba tumeshaona ufunguzi, lakini pia mchezo wa kwanza tumeuona baada ya kushinda, lakini kesho tena tutakuwa uwanjani dhidi ya Mauritania?
Kwenye maandalizi tangu tunafuzu kwenye haya mashindano ya CHAN kujua kwamba tutashiriki, maandalizi yalianzia pale pale. Na ndio maana tunaweza tukaona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu cha Taifa Stars. Kimekuwa na mabadiliko makubwa mno ambayo kila mmoja hakutegemea kama ingekuwa hivyo. Unajua hii timu kiukweli, naweza nikasema kuna watu walikuwa wameshaikatia tamaa, lakini kwa kikosi hichi ambacho kimechaguliwa na mwalimu kwa safari hii kiukweli kimetuonyesha matumaini makubwa sana, na ndio maana hata tumeona kwenye mchezo wetu dhidi ya Burkina Faso uwanja umeweza kuwa na mashabiki wengi ambavyo haikuwahi kuwa kawaida ya uwanja kujaa kwenye timu ya taifa tofauti na vilabu vyetu. Huo ni mfano mzuri na ni jambo zuri kwa Watanzania ambao sasa wameiona timu yao sasa hivi inafanya vizuri. Tunaona mashindano ya COSAFA tuliweza kufanikiwa kuondoka na ubingwa dhidi ya Senegal pale Arusha, na tunaona pia mchezo wetu wa juzi ambao tumecheza na Burkina Faso kwenye mashindano haya ya CHAN tumeweza kuondoka na alama 3 na goli 2. Hilo ni jambo kubwa sana kwa upande wetu, ila tu niendelee kuwapongeza viongozi waliopambana kuhakikisha Tanzania inaweza kuhosti haya mashindano ya CHAN ikiwa tumepata hiyo fursa Tanzania, Kenya na Uganda. Ni jambo kubwa sana, lakini tunapaswa sisi kama mashabiki tuwasapoti sasa viongozi wetu waliotupambania tukaweza kupata hii nafasi ili waweze kuendelea kupambana, waendelee kupambana, mwisho wa siku AFCON ije ichezeke katika ardhi ya Tanzania, na mwisho wa siku hata kombe la dunia baadhi ya mechi ziweze kuchezwa katika ardhi ya Tanzania.
Sawa, umezungumzia ishu ya baadhi ya Watanzania kuikatia tamaa timu yao ya taifa kwamba pengine isingeweza kufanya vizuri, lakini wameona kwa mchezo wa kwanza, pengine hii itakuwa na mwitikio mkubwa zaidi kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Naamini itakuwa na mwitikio mkubwa, lakini naweza kusema kilichosababisha wakaja wengi zaidi ni ile mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya ufunguzi, wakitambua kutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka CAF, kutoka FIFA. Hicho pengine labda ndio kilichowavutia zaidi, lakini mimi kiu yangu na niwaombe mashabiki wenzangu, niwaombe Watanzania wote, jinsi tulivyojitokeza safari hii tuweze kujitokeza zaidi, angalau ule uwanja tuufunike kabisa, tusiache sehemu hata moja, isibaki siti hata moja pale uwanjani, ijae kabisa kama walivyofanya wenzetu Kenya.
Ulikwenda na familia yako pengine, au kuna watu gani ambao uliwahamasisha kwa upande wako nayo kuhakikisha kwamba mnakwenda kushangilia Taifa Stars siku hiyo?
Kiukweli kwa upande wangu niliondoka na watu wengi sana. Takriban niliweza kununua tiketi 20, nikawapa marafiki zangu, majirani zangu, na tulikuja kwa pamoja na tukakaa sehemu moja. Yeah.
Nini sasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, unaona nini kutokana na kile ambacho Taifa Stars walifanya kwenye mchezo wa kwanza?
Kutokana na matokeo tuliyoyapata mchezo uliopita, mimi naamini watajitokeza zaidi, lakini niwaombe mashabiki na Watanzania wapenda soka, naombeni mjitahidi kukata tiketi mapema, kwa sababu kuja kukata tiketi siku ya mchezo inakuwa kuna kausumbufu kidogo. Adha mlioipata dhidi ya mchezo wetu tuliocheza na Burkina Faso, naombeni mjitahidi sasa muweze kuachana hiyo adha ambao mlikuja kuteseka sana kupata tiketi ili kuweza kwenda kuangalia mechi muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe tu mkate tiketi mapema, na ninaamini mpaka sasa hivi pengine uwanja unakaribia kujaa.
Shukrani sana.
Asante sana.